Unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Kwa hiyo na wewe umekuja kwenye interview kuomba kazi?
Ndiyo, nimekuja kwenye interview ili nipate kazi.
Unaonekana ni mtu ambaye una busara sana, lakini mavazi yako ndio yanatia wasiwasi sana. Hayasadifu kabisa na utendaji wa hii kazi.
Kaka, sisi kwetu maisha ni magumu. Naomba unisaidie ili niisaidie familia yangu.
Kwa hiyo ningesema hii kazi niwasaidie watu ambao wana maisha magumu kwao. Hapa ofisini si wangejaa wafanyakazi? Sisi tunatafuta mfanyakazi ambaye ana weledi na hii kazi.
Mimi ninaweza kazi nyingi, hata kama unaona kuna kazi nyingine inanifaa, we naomba nitafutie.
Labda nikuulize swali.
Niulize kakaangu.
Hizi kazi za ndani wa udada wa kazi, namaanisha wa sigeli, unaziweza?
Kaka, mimi sina shida kabisa. Hata nikipata hiyo, mi nitashukuru tu Mungu, ili mradi tu nipate riziki.
Karibu, jisikie kama upo nyumbani. Hapa ndio nyumbani kwangu. Kazi utakazofanya zaidi hapa ni kupika na kufanya usafi maeneo ya nje na ndani. Pia hapa ni jikoni. Hapa ndio mahala ambapo unaweza ukapika. Mimi binafsi sijaoa na sina kabisa mpango wa kuoa.
Bosi jamani, mbona unaonekana kama una hela nyingi sana? Kwa nini sasa usioe?
Hilo jambo niachie mimi na nisingependelea kama utakuwa unaniuliza maswali kama hayo.